Kwa sasa hivi Tanzania tumeona kuna mahusiano ambayo yanajitokeza, yanapotea, yanajitokeza, yanapotea. Lakini kulingana na kile ambacho kinaendelea Tanzania, tuna mrembo wetu Kajala, lakini pia tuna mrembo wetu Paula, na we have our brother pia Harmonize, na tuna mrembo wengine tena anaitwa Sara, nadhani wote utakuwa unawafahamu. Ninapolitaja jina la Harmonize, nini kina click kichwani mwako?
Ni star wa Tanzania.
Na tunapokuja kulitaja jina la Sara, maybe
Ni mpenzi wa Harmonize.
vipi ex wa
Ex.
Ni mtu ambaye yuko naye tena.
Yeah, ex girlfriend.
Na tukija kumtaja sasa Kajala straight kwako, unajenga picha zipi?
Ex girlfriend wa Harmonize.
Na vipi kuhusiana na Paula?
Ex mtoto.
Bwana, hii eti ex mtoto, hebu nitaje vizuri.
Ex mtoto wa Harmonize. Yeah.
Ni unampa vyeo vya ex mtoto bwana, bwana ni hatari.
Yeah.
Okay, sawa. Na kwa sasa hivi nimeona kuna issue nyingi sana ambazo zinaendelea kwa Tanzania. Nadhani pia wana HAS_BILLION ambao wameona, wamepita pita kidogo, wamezungumza, wameona pia mambo mengi na ni comment zimekuwa ni nyingi sana YouTube kwetu, kwenye YouTube platform yetu. Kwa upande wako kwanza, sasa hivi tumeona kuna skendo za Harmonize kuachana na Kajala. Uliposikia Harmonize ameachana na Kajala, hata kabla hujasikia, uliposikia Harmonize ameingia kwenye mahusiano na Kajala, yale mahusiano kwako yalikuwa yamekaa vipi?
Kwanza sikuamini. Kiukweli niwe mwazi. Sikuamini kama wale watadate watafika sehemu. Yaani kwanza kuna mahusiano ya hapa Bongo ya mastaa ambao huwa siaminiki. Yaani nahisi ni kiki kila kitu.
Bwana.
Kwa hata mimi nilihisi labda ile ni kiki tu. Na pia kuna baadhi ya watu nilikuwa nao pia ni wasanii ambao wako karibu sana nao, walikuwa wanazungumza japokuwa siwezi kuwataja. Yani wale ya maisha yao, yani hiyo itakuwa ni wiki tu au tuwape wiki tuwape mwezi. Na kule ukiangalia hawajachukua muda mrefu.
Mtaachana tu.
Wataachana tu.
Bwana,
Lakini zilikuwa drama.
yaani hutaki kuamini kabisa kwamba ni mapenzi ambayo yalikuwa yamekaa.
Yeah, hata unajua mapenzi ya wasanii wa Bongo yapo, yani leo kesho wameshazoea kuchomvya chomvya, yani yeah, mi
Hawakagi serious na mahusiano.
serious na mahusiano wapo serious. Japokuwa kuna ambao wako serious na watu nawajua, na mi hao ambao nawafahamu natamani sana niwe kama wao. Nidumu kwenye mahusiano hata hata nikiamua leo kumuonyesha mtu wangu ambaye nitakuwa naye kwenye mahusiano awe wa kwanza na wa mwisho. Ila hiyo kuzunguka mpaka unachokwa sasa. Hadi ukiwa na mahusiano serious mtu anajua kiki. Yaani wewe upo na mtu ambaye mpo serious lakini watu wanajua nyie drama hamna kitu. Yeah.
Nakubali sana. For this time around, mara baada ya kuweza kuhisi ulichokihisi kwamba itakuwa ni drama, ni kiki, mambo mengine kama hayo, sasa ndo imefikia tu unasikia pa wameachana. Nini?
Nikasema nilijua tu.
Nijua tu wataachana tu.
Hapana, unajua kwanza mimi huwa siwafuatilii sana wasanii. Mimi na kama hivyo tu naona wako kwenye mahusiano yao hivyo. Yeah. Kwa hiyo ni watu ambao siwafuatilii sana, japokuwa ni watu ambao wana drama nyingi sana. Unajua watu kama wani wamezoea drama na kuna drama zingine semi mwenyewe siwezi. Ni aibu.
Hatari.
Kweli. Kama drama zao kweli mimi hapana.
Kuna taki kuzubari. Okay, sawa, ningetamani kusikia na unajua walipoachana mwanzoni kulikuwa kuna hizo drama zingine, maneno mengi, lakini pia kulikuwa kuna issue ya Paula pia ambao nadhani pia ni moja kati ya issue ambazo zimekick sana. Uliamini kweli kwamba Harmonize anaweza kawa anaingia kwenye ulimwengu wa mahusiano na Paula?
Unajua sijui nitakuwa naongea vibaya. Sielewi, lakini itabidi wanisamee. Unajua mtoto umleavyo ndivyo akuavyo. Yeah. Na unaambiwa mtoto asipolelewa na mamae, asipofunzwa na mamae, hufunzwa na ulimwengu. Kwa hiyo mimi naamini sasa yani hizo kauli za wahenga zitakuja kukamilika sehemu fulani kama huko, kwa sababu the way unavomlea mtu Ndivyo hivyo anavyokuwa. Kwa mfano Paula kuingia, kiukweli si, mimi sio msemaji wa familia. Naongea tu kwa sababu umeniuliza. Paula ni mdogo sana. Kweli ni mdogo kwa hizo drama alafu za wanaume kama wakina Harmonize. Aibu. Ni aibu kwa sababu bado ni mwanafunzi anasoma, yani hizo ni aibu sana. Na tunaweza kusema ni aibu, sio, inaweza kuwa hata aibu kwa mamake. Kwa sababu yeye ndo mara nyingi anakuwa na mwanae. Kwa nini asimfundishe hata vitu au kwa mfano kama masuala ya media sio na tukisema hata ni media ndo inamharibu, kuna watoto wa mastaa ambao wapo Instagram na bado wanafanya na wako hivyo. Yaani kila mtu una wish mwanao awe vile. Sidhani kama kuna mtu ambaye anatamani mwanae awe kama Paula. Sidhani. Kama mimi nasema vibaya ni I'm sorry, lakini ni vile tu ninavyomuonaga, ni sio kwamba simpende, namkubali. Ni mzuri sana, ni mzuri sana. Lakini ule uzuri wake, yani mimi ningekuwa yule, ningeutumia ustaa wa mamangu kufanya vitu vingi sana. Mambo ya maana. Kwa sababu yule dili lolote Paula angepewa kwa heshima, yani angeamua kuishi kwa heshima au kuutumia, ameamua kuwa labda mwanamitindo, right? Angeweza kumtumia mama yake, mama yake angeweza kumtengeneza akawa vizuri. Unajua kwa mfano mtoto wa Mona Lisa, right? Yeah. Mona Lisa anamlea mwanae vizuri sana. Na yule anaimba, yani ile familia iko, yani mimi na mimi ningependa Paula angekuwa vile. Na Paula yule mama yake tayari ni star mkubwa sana. Kwa hiyo mama yake angeweza kumweka mwanae vizuri na kumlea vizuri na kumfundisha baadhi ya mambo ya media, kwa sababu unajua media inaharibu sana. Ukiingia peku, natakiwa ukiwa unaingia Instagram ujue unaingia vipi. Sio yani kila kiko amefeli sana, lakini mimi na wish yani Paula angeweza kuwa ni star, anaupenda umaarufu, kwa hiyo angekuwa ni maarufu zaidi hata ya Wema kwa nafasi nzuri. Angekuwa na yani anasemwa vizuri, angeweza unajua yule angeweza kupata hata kwa mfano anapenda mambo ya modo, angeweza kusafiri hata nje hata wapi, kwa sababu bado yule ni mdogo. Kwa hiyo ana nafasi kubwa sana kwenye industry. Ya, kwa hiyo naamini angemtumia mama yake vizuri kuliko hivi sasa. Skendo, skendo na skendo ni mbaya sana. Kuna mastaa wakubwa ambao tunawafahamu wamesha kuwa na followers Instagram tu, lakini maisha yao wanaishi ni ya kawaida, yani kama watu wa kawaida. Lakini Instagram wana followers wako vizuri
Yaani wanakuwa wanaonekana kwamba ni mastaa wakubwa mitandaoni.
mitandaoni, lakini maisha ya huku nje, yani huku maisha ya kawaida unaweza kuwaonea huruma, lakini ni kwa the way walivyoikuza brand yao, kwa sababu kuna makampuni makubwa unakuta kwa Zari anachukua madili akati ingetakiwa kuna baadhi ya mastaa hapa wachukue wabongo. Kwa hiyo Paula tuseme ni msanii mchanga mdogo ambaye ni mtu ambaye anapenda mambo ya ustar, na kweli ni star, right? Kwa sababu ya mamake. Kwa hiyo angeutumia ule ustar vizuri angefika mbali sana. Lakini ndio hivyo sasa anaanza kujichafua akiwa mdogo. Afikisha hata miaka 22 huku 23 anakuwa tayari yani daise watu washamchoka na tabia zake, washamzoea. Kwa hata dili la maana anakuwa apate. Kwa mimi ningemshauri tu angebadilika. Na hata bora aache mambo, kwa sababu nahisi yule Paula atakuwa anaenda shule, ataenda shule labda kama au hata kama, lakini awe anaenda haendi, ila angebadilika. Mbona watu wanabadilika sana? Kuna watu wanafanya makosa na wanaomba wanaendelea vizuri kuliko kuendelea na drama. Afu ukizingatia ni mdogo. Kwa watu ni mwanafunzi, ukiangalia watu ambao alikuwa kama mtoto wa Mona Lisa, yeye yupo zake shule anasoma. Na bado akirudi ataendelea na Instagram, ya Instagram kawaida. Sio kwamba ana Instagram, ana Instagram. Sio kwamba ana smartphone, ana smartphone. Sio kwamba yeye atongozwi, anatongozwa kwa sababu ashakuwa mkubwa tayari miaka 18, yani kawaida. Lakini yeye hatuoni, lakini mtu labda ataka aonekane na yeye labda ameanza kutongozwa, umeona? Kwa hiyo mimi namsemii yani simuunge mkono kwa anavyofanya. Siwezi muunga, ni hata kama atanichukia, unajua yeye ana mashabiki zake na mimi nina mashabiki zangu. Kwa hiyo hilo kwa kweli mimi sijamuunga mkono.
Na kwa kuhitimisha, unaweza ukamshauri nini mama yake ama ye mwenyewe Paula?
Paula Abadilike tu, bado mtoto, alafu mahusiano yapo sana. Na kwa sasa hivi unaweza kuwa na mahusiano na mtu hata uwe naye tu, sio lazima uanze kila, ukianza kuwaweka public mzee utawaweka karibu hata 10. Kwa sababu hujui hata uwe mzuri vipi. Na mbona mwanaume akishakuwa na wewe tu anakuchoka kama akupendi. Lakini kama anakupenda hata uwe na sura kama nini anakupenda tu. Lakini hata uwe mzuri unakuwa mzuri, wanakutumia alafu wanakuacha. Na kwa sasa hivi ukiamua uanze kukurupuka utakurupuka. Mastaa wanaonana na wadada wazuri. Kwa mfano wakina Rayvanny, wakina Harmonize, wale ni mastaa ambao wanakutana na wanawake wengi wazuri. Ni wao pale wanaangalia mwanamke ambaye ametulia na anajielewa, maybe anaweza kwa ajili ya kutengeneza labda future, kwa sababu wale nao watakuwa na maisha, watakuwa na mtu ambaye lazima watakuwa na mtu mmoja.
Lazima wapate utulivu sehemu ambayo inaweza ikawasaidia. Ukiona
Mabadiliko tu wabadilike. Ni kwa mfano kama hivyo, kuna vitu viko sawa na kuna vitu ambavyo kweli wanajaibisha. Kwa mfano swala la screenshot message na kuposti kwa mfano video, sijui clip, sijui nini, yale ni mambo wangeamaliza tu, kwa sababu sio mpaka sisi tukiona ndo kila mtu anaongea lake ya, kila mtu, na sio vizuri usemwe tu kila siku unasemwa vibaya, hata kama maneno ya watu hayakulishi, kwa sababu wengi unakuta tu mi hata wakinisema hawanilisha wanifanyeje, lakini maneno ya watu sio mazuri. Kila siku bora kusemwa vizuri kuliko unasemwa kila siku unasemwa vibaya. Kwa dai se kiki ni zimezidi. Alafu kuna mastaa wakubwa hata sio lazima kiki au mambo ya wivu mpaka yanafikia hivyo. Kuna vitu vingine hata wanawake natakiwa wajifunze. Yeah.
Mwana Spirit, nilikuwa na mrembo wangu Precious aka Stella aka Beyonce aka wa anapakataga hapo, lakini thank you so much for your time by the way, umeshare na sisi. Nitamani sana kuweza kusikia pia maoni yako, lakini pia vipi wewe na mwanao utamexpose hapo pagumu hapo?
Yaani unamaanisha nikija kupata mtoto?
Yeah, kwa sababu tuna expect pia utakuwa mama kijacho, nasikia sio muda mrefu.
Mimi kama mamangu alivyonilea na mimi nitamlea mwanangu hivyo hivyo. Yeah. Unajua huwezi kusema eti unamlea mtoto wako kizungu wakati si wa Afrika. Ni uongo. Kuna tabia iga za kizungu, lakini kuna tabia usiige. Kwa sababu kuna tabia unaiga unashangaa mwanao anaenda kutembea na mwanaume wako. Kwa sababu sisi maisha sasa hivi umepata mtoto na mwanaume huyu unashangaa unaenda kuolewa na mwanaume yule. Yule mwanaume hawezi kuwa na huruma na mwanao. Wangapi tunaona wababa wa kambo wanatembea na watoto wa wake zao? Wangapi? Ni wengi. Kwa sababu hana uchungu ule, sio mwanae hajamzaa. Na sasa ndo ukutane na watoto wenyewe ndo kama wakipewa pesa wapenda pesa nzuri iPhone Pro Max mshashare.
Eti iPhone Pro Max
Ila mimi hapana. Kwa hiyo mimi mwanangu nitamlea kwenye misingi sahihi, lakini nitakuwa namuombea sana kwa Mungu. Azidi kumlea vizuri na akue akiwa na maadili mema. Asije akafunzwa na ulimwengu. Asije akafunzwa na akina Mange Kimambi.
Umemkataa Mange.
Hapana, anawafunza, yani ndo ulimwengu wenyewe sasa. Unaambiwa usipomlea mwanao vizuri atalewa, yani
Atalelewa na ulimwengu.
ulimwengu.
Mwana Spirit, nilikuwa na Precious kama nilivyosema. So asante by the way kwa kutupa time ya kuweza kupiga story na wewe, na najua pia hapa ni home.
Yeah.
Bye bye.
Bye bye.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.